Hello family, good morning. It's Thursday, 21st of November 2024. Mungu ametuamsha tena. And this morning, I just a quick thought, nataka tusome au tutafakari Zaburi ya 143 fungu la 8. And it reads, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Hili ni ombi tunalipata kutoka kwa mtunga Zaburi. Na ninatamani sana ombi hili likawe ombi langu na ikawe ombi lako kwa siku ya leo. Kuna mambo ya msingi sana ambayo yamesemwa katika ombi hili. Kwanza, mtunga Zaburi anamuomba Mungu amfanye kusikia fadhili zake. Mungu ni mwaminifu kwetu, fadhili zake ni nyingi sana. Sio kwamba yeye hana fadhili, ila wakati mwingine sisi tumekuwa vipofu, tumekuwa viziwi, tunashindwa kuziona, tunashindwa kuzitambua fadhili zake kwa sababu ya manung'uniko, kwa sababu ya masumbufu tulio nayo ya maisha, kwa sababu ya masononeko, kwa sababu ya kutokuwa na shukrani, kwa sababu ya hofu. Mwovu amefunga akili zetu na njia zetu za fahamu kushindwa kuziona na kuzisikia fadhili za Mungu. Basi Mungu atusaidie asubuhi ya leo kuweza kufungua macho yetu na masikio yetu tuweze kuzisikia fadhili zake katika uhai aliyotupa, katika uhai wa ndugu zetu, katika kupata riziki yetu ya kila siku, katika sauti za ndege zinazoimba asubuhi, jogoo wanapowika, uzuri wa maua yanapochipua saa za asubuhi, umande. Katika yote hayo kuna fadhili za Mungu. Basi Mungu akatusaidie tuweze kuona fadhili zake. Na anasema ni kwa sababu amemtumaini, anasema kwa maana nimekutumaini wewe. Na Mungu akatuwezeshe katika mambo yetu yote, tumaini letu pekee likawe ni yeye. Lisije kuwa ni akili zetu, lisije kuwa ni nguvu zetu, lisije kuwa kwamba ni sababu tumepanga vizuri sana. Hapana. Tumaini letu ni kwa sababu Mungu yuko upande wetu, Mungu anatusaidia. Ombi lake jingine anasema unijulishe njia nitakayoiendea. Wapendwa, sisi hatuwezi kuona hata kilicho mbele yetu kwa sekunde moja tu. Lakini Mungu anaijua miisho kuanzia mwanzo. Kabla ya mwanzo yeye anaujua mwisho. Kwa hiyo ni salama sana katika njia zote tunazoziendea. Hata unapotoka nje ya malango yako, whether uelekee kaskazini au kusini, upande bajaji hii au upande bodaboda hii, yeye Mungu ndio awe atakayeongoza hatua zetu kupitia Roho yake Mtakatifu. Kwa maana yeye anaijua miisho kuanzia mwanzo, yeye anaijua kesho, yeye anaijua nusu saa inayofuata, yeye anajua nini kitatokea nikipanda daladala hii, yeye anajua nini kitatokea nikikutana na mtu huyu, yeye anajua nini kitatokea endapo nitakubali hii business deal, nini kitatokea endapo nitakataa, yeye anajua nini kitatokea ikiwapo nitachagua kwenda sehemu A na wala sio kwenda sehemu B. Basi Mungu aongoze hatua zetu zote, lakini na atujulishe njia ya kuiendea. Lakini anasema ni kwa maana nimekuinulia nafsi yangu. Yote haya yataweza kutokea ikiwa tu tutamuinulia Mungu nafsi zetu. Kama tumemuinulia Mungu nafsi zetu, kama tumemfanya yeye kuwa kila kitu chetu, kama tumeweka tumaini letu na kujisalimisha kwake kikamilifu, ikiwa tutaunganishwa na yeye kutwa nzima katika shughuli zetu tunavyofanya, lakini nafsi zetu ziunganishwe na Mungu katika ibada, ndipo ombi letu hili litakavyoweza kujibiwa. Kwa hili ni ombi langu na natumaini litakuwa ombi lako kwa siku ya leo, na natumaini Mungu atalijibu kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatuwazia yaliyo mema. Basi tunaomba hivyo kwa jina lake Yesu, amina.